Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Taarifa zetu tutazianzia huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kama kawaida, Nord Kivu na Sud Kivu. Tukiangalia huko Sud Kivu, ni yapi yanayoendelea kuripotiwa baada ya mzozo mkubwa hapa mjini Uvira, kulingana na kutumwa Uvira kwa General de Brigade Gasita Olivier ambaye alipotumwa hapo na kukataliwa na wazalendo. La kushangaza, hata kabila lake la Wanyamulenge wamemkataa, wanamchukia, hawamtaki. Ni kipi kinachosababisha hata kabila lake kutokumtaka huyu Gasita? Hayo na mengine mengi ndiyo nimekuandalia ili uweze kusikiza hali vile ilivyo. Leo hii ni tarehe 9 mwezi ni wa 11. Tarehe ni 9 mwezi ni wa 9 mwaka ni wa 2025. Tafadhali habari zetu bila kuponda muda, acha tuzianzie hapa mjini Uvira ambapo habari tunazo zinasema ya kwamba Gasita ameondoka, ametoka Uvira. Hizo ni habari hata kama hazijathibitishwa na upande wa serikali ama tangazo ofisiere, lakini habari za siri za ndani zinasema kwamba Gasita ameweza kutoka jana usiku saa 8 akielekea Burundi. La kushangaza pia, kabila lake la Kinyamulenge limekataa Gasita mjini Uvira. Hata Wanyamulenge wa kabila lake na Gasita ambao ni Watusi wenzake, wao hata hawamtaki Sud Kivu, hata hawamtaki maisha, bali wanamtakia kifo. Kabla niende kwa wazalendo na raia wa Uvira, kwa nini wanamkataa Gasita, acha nirudilie kwa hii ya kabila lao, kwa nini wanamkataa? Kwa nini hawamtaki? Kwa nini hawamtakie mema? Kwa nini wanamtakia mabaya popote alipo? Kwa nini hata wengine hawaogope hata kumtakia kifo huyu General de Brigade Gasita? Jambo la kwanza, Wanyamulenge huwa wanashitumu kuwa serikali ndiyo ilianzisha mauaji ambayo yanayofanyika kwa kabila lao huko Haut Plateau, ambapo Wanyamulenge wanasema ya kwamba jeshi la wazalendo limejiunga pamoja na jeshi la Red Tabara ama kundi la Red Tabara kutoka Burundi, lakini walikuwa wamepitia Rwanda baada ya kushindwa kudeta Red Tabara mnamo mwaka wa 2015 walikimbilia Rwanda. Baada ya kufika Rwanda waliingia Kongo. Walipoingia Kongo wameweza kupokelewa na jeshi la wazalendo, lakini njia wakipewa na jeshi la FARDC wakawapandisha kwenye milima ya Haut Plateau katika tarafa la Uvira na Fizi na Mwenga. Na walipofika huko wameweza kukubaliwa na Maimai Biloze Bishambuke, Maimai Yakutumba, wakawapokea wote. Lengo ilikuwa ni moja, ilikuwa ni kuwasaka na kuwaua Wanyamulenge na kuwatoa huko ili wawarudishe kwao Rwanda. Na jeshi la taifa FARDC limefanya pamoja na hao wa Red Tabara na Maimai kuwaua Wanyamulenge. Kwa sasa vita hiyo imeendelea hata leo.
Serikali inaenda kuwawinda Twirwaneho ambao ni Wanyamulenge ambao wameungwa mkono na kundi la M23. Kwa hivyo katika wale ambao wanajeshi wa taifa wanaowashambulia na kuua hawa wa Twirwaneho na kupigana nao ni jeshi la taifa. Kwa leo ndilo liko kwa mstari wa kwanza, jeshi la taifa, jeshi la Burundi pamoja na Wazalendo. Kwa hivyo Gasita yeye ni mmoja wa wanajeshi wa FARDC ambao wanawinda Twirwaneho kwa hali ya juu. Hii inasababisha Wanyamulenge wamkatae, wamchukie. Heri uwaletee mtu mwingine yeyote, lakini isiwe Gasita. Hawamtaki. Isitoshe, wewe wanamshtumu Gasita kuwa yeye ndiye anapanga operation za ndege za aina ya drone ambao zinaenda kushambulia Rugezi, Mikenge zikitoka Burundi. Wanasema ya kwamba Gasita ndiye anaandaa mashambulizi hayo ya ndege ya kuenda kushambulia, ambayo zinapiga hata uwanja wa ndege wa Minembwe, zinapiga hata raia, hata Twirwaneho ambao wanapatikana hao. Hiyo inasababisha Wanyamulenge kumkataa na kumchukua na kumchukia na kumlaani mahali popote yupo na mahali popote ambapo ataenda. Zaidi ya hayo, Wanyamulenge wenyewe wanashitumu Gasita ambaye ndiye amepanga operation ya ndege ya drone iliyemuua kiongozi wa Twirwaneho General Makanika Michel Rukundwa. Kwa hivyo Wanyamulenge hawamtaki kabisa. Wazalendo hawataki Gasita. Kwa nini hawamtaki? Kwanza wanasema Mtusi, Mnyarwanda, soi-disant Mnyamulenge, huyu hatumtaki. La pili, lakini hiyo ndio sababu kubwa. Zingine wanakuja kusema tu, lakini sababu kubwa ya wazalendo kumkataa, hawataki kuongozwa na Mtusi, Mnyarwanda, soi-disant Mnyamulenge. Wanawekelea na mambo kadhaa, wanasema ya kwamba alipeana Bukavu wakati wa kiongozi hapo, lakini hiyo hata ukiweka kwa fikira zako haiwezi kuwa ukweli, kwa kuwa hata Bunagana imekamatwa, hata maeneo kwengine, hata yeye kutoka Uvira haijamaanisha ya kwamba Uvira haiwezi kamatwa, la. Hii sasa nayo wanasema ya kwamba amepeana Bukavu, wamesema ya kwamba ameua wazalendo Kindu, wanasema ya kwamba hao ni wazalendo, wanasema ya kwamba ameua wazalendo hapa Luvungi, wanasema mambo mengi. Raia pia wao wanamchukia, wakisema pia anakuja kusaliti Uvira kama vile alivyosaliti mji wa Bukavu. Kwa hivyo najiuliza, Gasita, hata jeshi wenyewe wote wako Uvira hawamuungi mkono Gasita. Wengine wanamuona Munyarwanda, soi-disant Munyamulenge. Pia kuna hiyo kitu. Kwa hivyo Gasita ni kama ameangushwa kwenye mtego, na mtego huyu alianguka ni wa serikali. Serikali inataka kumfunga Gasita kwa sasa. Jana katika maandamano kuna watu wamefariki, na qui est responsable? C'est Monsieur Gasita. Kwa hivyo aende, akienda Kinshasa atafungwa. Akikaa Uvira pia hatasababisha Uvira kukamatwa ama kutokukamatwa. So kama itakamatiwa, itakamatiwa hata akiwa hapo, hata akiwa ameenda. Lakini ikikamatiwa akiwa hapo, ni jaribu kwake na ni ngumu na ni tatizo. Hiyo hawezi kujitosha katika mambo hayo. Kwa hivyo kile kinachoonekana, Gasita Sud Kivu amekataliwa. Wanyamulenge, Wabembe, Washi, hakuna yeyote anayemtaka Gasita. Je, swali langu, mnaona ataenda wapi? Nipe maoni yako.